Media.
Taifa haliwezi kuendelea pasina kuwa na watu wenye elimu. Maana taifa la wajinga si taifa hata kidogo, ni taifa la ovyo ovyo. Na mtu mjinga akiongea, anaongea ovyo ovyo tu. Jamani la sana, unajua bwana, ninapotazama Moro Media kwa kweli naipendaga mwenyewe jamani tu I say.
Wewe Lingo wewe.
Ala hel. Mama mama miuni ya kuzaliwa naye. Moro Media, Moro Media. Kwa zetu. Moro Online Media ni media bora kweli kweli.
Yes, what's up everybody? Karibu sana kwenye The Info ya Moro Online Media. Nikushukuru tu kwa kuendelea kuitazama na kuifuatilia Moro Online Media, lakini bado kama bado wewe hauja subscribe, unaweza ukasubscribe hapo, na usisahau kitu kimoja tu ambacho cha muhimu sana, kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha kila information inakujia kwa notification kwenye simu yako. Lakini kikubwa kingine, kulike na kucomment pia kwa kile ambacho unakwenda kukisikia hapa. Hii ni The Info. Lakini leo kwenye The Info nitakudondoshia bonge la exclusive na mtu mmoja ambaye yeye ana uwezo wa kuigiza sauti tofauti tofauti za watu. So I hope utaenjoy kwa sababu itakuwa ni exclusive kubwa sana. Hii ni Moro Online Media, hii ni information, na moja kwa moja kabla ya hiyo, acha nikupe kitu ambacho ninacho leo kwenye zile information zote ambazo nitakusogezea leo. Tunamfahamu Ibra. Ibra ni msanii mpya signed kwenye Konde Boy Worldwide Music, lebo mpya ya Harmonize, na ndo msanii wa kwanza kutambulishwa, anaitwa Ibra. Sasa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuja hivi karibuni na wanafanya vizuri sana kwa kile ambacho tunakiona, kwa sababu kazi zinaonekana. Hivi karibuni ametudokezea EP yake ambayo bado haijatoka, itatoka. Na ndani ya EP hiyo kuna ngoma ambayo amemshirikisha Joeboy, msanii kutoka Nigeria. So hicho ni kitu ambacho tunaona ni kubwa na ni movement kwa msanii ambaye amechipukia na ameanza. Unajua ameanza kwa sababu ndo mara ya kwanza anaanza na Konde Gang Music. So ni kitu kikubwa sana ambacho amepiga hatua. Lakini ameachia ngoma ambayo ni inspiration song inaitwa Sawa. Hiyo ngoma ni nzuri sana na imezungumzia maisha kwa ujumla. Amezungumzia kutokata tamaa kwa kile ambacho unafikiria, kwa sababu maisha kila mtu amepangiwa na Mwenyezi Mungu, so time ikifika itakuwa good. Lakini pia Harmonize amepost na kuipromote hiyo ngoma ya Ibra na kuzungumzia mengi sana kuhusiana na Ibra. Unaweza ukaicheck ile caption yake kwenye Instagram yake Harmonize TZ, lakini unaweza kuona huo waraka hapo sasa hivi unaonekana. Rapper MADEE Ali yeye ametweet kupitia Twitter yake na kuweka pale picha ya Chidi Benz. Chidi Benz tunafahamu sasa hivi amerudi vizuri, mwili wake unaendelea kunawiri kama zamani, tofauti na yale matatizo ambayo aliyapitia, mwili ulipotea kabisa. So sasa hivi anarudi kwenye mwili wake vizuri, afya inakuwa nzuri. Amepost picha ya Chidi Benz na kuandika, hii ndio picha mpya nimeikuta huko mitandaoni, nafikiri Mungu amezisikia dua zetu. Huu ndio mwili na ujua mimi toka kwa Chidi Benz. Mungu azidi kukuongoza bro. Huyo ni MADEE Ali kupitia Twitter yake ametweet hicho kitu. So ni kitu kizuri sana. Chidi anakuja vizuri na anatoa ngoma, ana ngoma yake ambayo inaiti inafanya fresh sana, inaitwa Beautiful. Rapper Kanye West kupitia Forbes ametangazwa kuwa bilionea mpya na anamiliki dola 1.3 billion, ni sawasawa na trilioni 3 za Kitanzania. Imagine, ni pesa nyingi sana. So ameripotiwa kuwa yeye ndo bilionea, na hii inatokana na kampuni yake ya Yeezy inayohusika na mavazi pamoja na viatu. Unaweza uka drop comment yako kulingana na hichi ambacho umekisikiliza. Ilikuwa ni The Info. So bila kupoteza time, kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa tuna bonge moja la exclusive, stay hapo hapo. Alright, kama nilivyokuambia tutakuwa na exclusive na mtu ndio huyo hapa, niko naye hapa. Habari yako?
Ese salama tu.
Karibu sana Moro Online Media.
Asante sana, nimeshakaribia.
Wewe ni nani na unajishughulisha na nini? Unaweza ukajitambulisha.
Kwa majina naitwa Omari Kiluwale, lakini jina la sanaa ambalo nalitumia ni Kiluwale the Creator, au wanamalizaga more creative, more creativity. Ni muigizaji wa sauti mbalimbali za watu.
Okay? Ndo sanaa ambayo unaifanya.
Sio hii peke yake, pia sanaa, nashukuru Mungu amenibariki vipaji vingi sana. Huwa naimba, naigiza, lakini pia ni mtangazaji, na kipaji cha kutangaza, lakini pia ni mtunzi wa story na ni msimuliaji wa story.
Okay, tuje hapo kwenye utunzi. Umeshafanya kazi ngapi?
Kazi za utunzi zipo nyingi ambazo nimefanya.
Na mtunzi wa nyimbo, si ndio?
Ni mtunzi wa nyimbo, lakini pia ni mtunzi wa story.
Okay. Na kuna story ambazo umezifanya.
Nimeziandaa. Na ipo story ambayo naiandaa inaitwa Destination.
Na unavyoziandaa kuna oda unapata au unaandaa unakuwa nayo alafu baadaye ndo unauza labda?
Bado sijaamua kuandaa story kwa ajili ya malipo. Kwa sasa.
Kwa nini hujaamua kwa sasa? Kwa sababu wako watu ambao wanaandaa na ni deal ambayo inawafanya waishi mtaani huko mjini hapa.
Ndio. Ni kweli unachokisema, ni kweli unachokisema, lakini kwa sasa bado nahitaji kutengeneza jina ambalo litakuwa vizuri vizuri kwa vijana ambao nawaandalia hiyo story. Kwa hiyo kwa wale ambao nawaandalia hiyo story, ina maana wakiweza kuifanya vizuri tayari pale itakuwa jina linatangazika, na hapo itakuwa ni rahisi sana. Ni rahisi sana kupata njia ya kuweza kuandaa story nyingine nzuri zaidi na hata zikawa kwa ajili ya malipo makubwa zaidi.
Sasa kwa kweli imekuwa surprise kwangu kwa sababu sikufahamu kama unaweza kufanya vitu vingi hivyo. Nimekutambulisha tu ni mtu ambaye una uwezo wa kukopi sauti za watu, kumbe una uwezo wa kufanya vitu vingi. Shout out sana kwako. Sasa kitu gani ambacho wewe umebezi nacho? Unahisi hichi kitu ndo nimeelemea sana huko, pengine kinaweza kikaja kunitoa baadaye au kaja kunilipa sana.
Aisee, nashukuru kwa swali hilo. Nashukuru kwa swali hilo. Naweza nikasema kwamba kitu ambacho nimebezi nacho sana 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 ni uigizaji. Lakini pia naweza nikasema kwamba licha ya kubezi kwenye uigizaji, lakini uigizaji wa sauti ndio sehemu kubwa ambayo inanitangaza.
Haya, hicho ni kitu ambacho umeelemea kufanya wewe kwa mapenzi yako. Katika hivyo vitu vyote ambavyo wewe unavifanya, kitu gani wewe unaona hiki ni biashara zaidi? Sio kwa sababu unaweza ukawa unakipenda kitu lakini kile sio biashara kuliko kile ambacho wewe hujakipenda. So kitu gani ambacho unahisi hiki kinaweza kikawa biashara kikaingiza pesa kwa muda mfupi sana japo wewe umeelemea kwenye kuigiza sauti?
Kama nilivyotangulia mwanzo kusema kwamba nimeelemea kwenye kuigiza, lakini uigizaji wa sauti ni sehemu ambayo inanitangaza kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Lakini vyote hivi nimevifanya kama vyote ni biashara kwangu.
Sure.
Kwa hiyo uigizaji nauona kama biashara, lakini pia hata uigizaji wa sauti naona pia kama ni biashara kwangu.
Mtu akitaka kujoin na nyie, utaratibu gani anahitaji afuate?
Utaratibu ni kwamba aweze kuwasiliana na uongozi wa pale ambao unasimamia vijana. Na naweza nikasema msimamizi mkuu ni mimi hapa mwenyewe, na napatikana kwa namba za 0786 41 60 12. Akipiga namba hiyo ataweza kuwasiliana na uongozi wa hapo na atapata utaratibu wa kuweza kujiunga.
Kitu gani ambacho huwezi kusahau? Namaanisha labda faida ulipata kubwa siku hiyo ilitokea bonge la dili, labda la kuigiza sauti au vyovyote kati ya vitu ambavyo unafanya ikawa kubwa sana kwa sababu hiyo ndio dili yako ambayo huwezi ukaisahau na inakufanya upende sana hiyo issue.
Pale kuna uongozi ambao unasimamia, na uongozi huo tunashukuru uliweza kutukutanisha na vijana walioshinda tuzo za sinema zetu, ambapo ni mtoto ni Rashidi na Flora. Ni vijana ambao walishinda tuzo za sinema zetu, na hivyo tunashukuru uongozi uliweza kutukutanisha na hao vijana na tukaweza kufanya nao kazi inayoitwa Mkunguni.
Ni kazi gani? Ni movie ama
Ni movie, ni movie, ni movie.
Ipo?
Movie tayari ishaandaliwa, lakini kutokana na haya matatizo yaliyojitokeza hapa katikati ya corona, kwa kidogo imeleta changamoto.
Corona. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho tutegemee, si ndio?
I say kitu kikubwa mno, kitu kikubwa mno.
Asante sana, tumeongea vitu vingi sana. Sasa huu ni muda mwafaka wa wewe kuhakikisha kile ambacho amesema na uwezo wa kufanya. Tunaigiza sauti.
Naam, tunaigiza sauti.
Uwanja wa kwako.
Nashukuru. Ila naomba niigize sauti, naamini utajua yoyote ile nitakayoigiza utaelewa kwamba hii ni sauti ya nani.
Ili tuwe na uhakika wa uthibitisho, au sio bwana?
Nyie ndio mtathibitisha.
Sawa.
Na sisi kama serikali hatutoweza kukubali hata kidogo, hata kidogo kuona ujinga ukikizidi katika nchi ya Tanzania na bara zima la Afrika. Ilikuwa na msomi mmoja kule Uganda alisema kwamba taifa haliwezi kuendelea pasina kuwa na watu wenye elimu. Maana taifa la wajinga si taifa hata kidogo, ni taifa la ovyo ovyo. Na mtu mjinga akiongea, na mtu mjinga akiongea anaongea ovyo ovyo tu. Naamini tayari mshaielewa ni sauti.
Rest in peace mwalimu baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Nice, ya pili.
Wa Tanzania wote inatulazimu kuweza kujikinga na ugonjwa huu hatari wa virusi vya korona. Ugonjwa huu ni hatari sana na unaua kwa haraka sana. Watanzania, babu zetu wamesema kwamba wasiwasi ni akili. Hivyo kila mmoja wetu lazima achukue tahadhari kweli kweli ya virusi vya ugonjwa huu wa virusi vya korona.
Hiyo imeisha hiyo. Sema mbona hujachukua tahadhari? Pale umenawa. Mask iko wapi?
Max, unajua baada ya muda inavaliwa, kwa hiyo
Haya. Kikubwa tu tunajali afya yako, endelea kuchukua tahadhari zote kwa sababu tahadhari, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tahadhari inaweza ikawa ni tiba tosha kabisa. Umesema unaweza kufanya ukaigiza wasanii. Na twende kwa wasanii, tuame upande wa pili.
Ndio.
Jamani la sana, unajua bwana, ninapotazama Moro Media kwa kweli naipendaga mwenyewe jamani. Du, I say.
Wewe Lingo wewe. Wewe Lingo wewe. Twende mwingine.
Mwingine
Mama yangu la duniano ala hel mama mama miuni ya kuzaliwa naye Moro Media, Moro Media kwa zetu.
Yes, Joy man. The info is on air right now, Moro Online Media. Tuna nyingine maana utamu.
Naam, tuna nyingine.
Twende tukamalizie malizie huko.
Sawa sawa.
Wacha kukurupuka wewe, angalia sasa. Sasa wewe unaotazama nani hii? Unaotazama nani hii? Nini? Unaotazama Moro Media. Mimi nataka niseme hivi, usiondoke hapo ulipo.
Hapo ulipo kama huja subscribe, subscribe. I say asante sana kwa time yako. Tuna nini cha kumalizia kuambia watazamaji?
Aisee, kuambia watazamaji kwanza ni washukuru wa Tanzania, ni washukuru wa Tanzania, lakini pia nipende kusema kwamba tuendelee kuchukua tahadhari ya ugonjwa huu wa virusi vya corona. Kwa hiyo tahadhari ni muhimu.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Moro Online Media. Ilikuwa ni The Info. Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia, drop comment yako kulingana na hiki ambacho umekitazama. Mimi naitwa Naza, tukutane next time, sina la ziada.
Moro Online